Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kwa sababu niliwahi kuambia mchezo waliokuwa wanacheza Israeli na Marekani wakati ule, wanasema kuwa tumepeleka proposal Hamas wakubali, lakini hawataki kujadili vifungu. Yaani wameileta tu kuwa sisi tumekubaliana na usitishaji wa vita, lakini mnapoanza kuambia okay, tumekubaliana, tukae sasa tupitie kifungu kimoja kimoja, hawataki. Baada ya hivyo ukikataa, wanasema kuwa wewe umekataa makubaliano, lakini ndani ya vile vifungu kuna ugoro tupu walioweka. Nimeona jarida moja limeandika la Middle East Monitor, lilikuwa linaelezea kuwa kuanzia mchakato ulivyoanza wa kuanza kuandaa hivi vifungu, kuna nchi zilishirikishwa moja kwa moja za Kiarabu, ikiwemo Uturuki, Misri, Qatar, Saudi Arabia, na nchi kadhaa zimeshirikishwa katika kuanzia hatua kwa hatua, kuanzia vifungu baada ya vifungu. Lakini sasa wanahisi au wanasema kuwa kuna makubaliano ambayo walikubaliana na hizi nchi, ambazo makubaliano waliokubaliana na wakathibitisha wao katika sisi tumekubaliana na hili, yaliyokuja kusomwa na Donald Trump ni mengine, sio yale walizungumza. Lakini kwa nini wamekubali kama yaliyokuwa sio yale? Kwa nini wamekubali? Wanadai baadhi ya vitu ikiwemo swala la IDF kujiondoa. Wao walitaka iwekwe tarehe na saa na muda wa IDF kujiondoa, ndio walichokubaliana na hivyo vifungu. Lakini ilivyokuja kutoka makubaliano hayaonyeshi tarehe, muda wala lini IDF watajiondoa. Kwa nini wameyasapoti? Kwa nini kuna kampeni kubwa ya kidiplomasia imesukumwa hata walivyokuwa Misri na Qatar? Kwa nini Uturuki kaongezeka kwenda kupush kuwa hili lazima litimie, lazima litimie? Wanasema katika makubaliano hayo kulikuwa kuna mpango ambao walikuwa wamekubaliana kuwa gari zitazoingia Gaza katika kipindi chote hiki zitakuwa gari 600 kwa siku. Kwa nini Waarabu wanaenda kufanya makubaliano ya namba hali ya kuwa tayari usitishaji kamili na tayari tumeshamaliza kila kitu? Kwa nini waende wakafanya makubaliano ya namba wakati ilikuwa hakuna lolote? Maana yake kuwa tayari tunaondoa kila kitu. Kwa nini tunakwenda kukubaliana kwenye namba? Kulikuwa kuna sababu gani ya maana yake unaposema kuwa tutaruhusu magari 500 kwa siku yaingie, maana yake we are still on the war, lakini hatupo kwenye vita, tayari tumeisha stopu na tayari silaha watu wamesalimisha na kila kitu kimekubalika. Kwa nini sisi tuingie kwa namba? Waarabu wanajitetea, wanasema kuwa walikubaliana gari 600. Mimi swali langu nawauliza tu, kwa nini walienda kukubaliana makubaliano ya namba hali ya kuwa hamna vita tena? Inawezekana akili yangu labda ndio inavyohisi, lakini kwangu mimi, kwa nini kuna sharti hilo? Kwa nini? Kwa nini liwepo hilo sharti la kuwa eti tutaruhusu gari 5? Kwa nini isiwe kama wakati wote Gaza ilivyokuwa, ilikuwa haihitaji chochote, yani kuwa chochote mtu ataleta, akitaka gari 1000, akileta gari 10, gari 20, vyovyote itavyokuwa, lakini sio kutupangia kiasi gani zitaingia. Kwani nini mnachotaka? Tayari tumeshamaliza. Hilo wanajitetea. Lakini kuna mengine ambao wanasema kuwa huenda walijitetea au wanasema huenda walikubaliana na hayo makubaliano ya haraka haraka kwa sababu kuna nchi zilikuwa zinafukuzia ujenzi wa Gaza ikiwemo Misri. Misri ilikuwa inatakiwa kutanguliza kipaumbele chake kwa sababu makampuni mengi ya Misri ya ujenzi ndio yangeenda kuchukua tenda, kwa sababu wanafahamu hapo kuna mabilioni ya fedha ya dola yataingizwa kwa ajili ya ujenzi mpya wa Gaza. Kwa hiyo Misri iliona kuwa itafaidika haraka sana na hili, na ndio maana ikasema kuwa tutawalazimisha Hamas wakubaliane nao. Mara kadhaa nimewahi kuambia na nimeisha wakumbusha mara nyingi kuwa Waarabu karibu wote walisaliti kitu kinaitwa Palestina miaka mingi, siku nyingi, wakaanza kufaidika kupitia Palestina. Hata Wapalestina walivyokuja kustuka wakasema kuwa hakuna Mwarabu atayetusaidia tuipate nchi yetu. Mwarabu mwenye nguvu anaweza kurusha chochote ni Yemen ambaye hatupakani naye, hana nguvu za kutosha kiasi hicho. Waarabu wote wenye nguvu wako pembeni, anaweza kutusaidia sisi hapa ni Mwajemi, Iran. Lakini aliyekuwa Mwarabu pekee ambaye alikuwa analia na sisi alikuwa ni Hizbullah, lakini naye kashambuliwa nje ndani.
Kadhibitiwa kila sehemu, na sasa na yeye anatakiwa apokonywe silaha. Kwa hiyo Wapalestina, nimekuwa nikilizungumza hili, ni kama vile ulimwengu wa Kiarabu ulivyokuwa umejificha kwenye kusudi la Palestina, ukafaidika kupitia kusudi la Palestina. Sasa umeamua ujidhihirishe kuwa sisi tutaendelea kufaidika kupitia Palestine. Ndio hilo unaliona kwa Misri. Niliwahi kuhadisia mkasa ule wa Misri kuwa makampuni ya Misri yalivyofaidika na vita, yani wafanyabiashara wa Misri walivyofaidika na vita, kwa sababu walikuwa wanafaidika, wanachaji, wanaingiza bidhaa kwa bei ya kutupa, kwa sababu ni fursa kwa watu wa Gaza. Wakati nyinyi huku mmehangaika, mnawachangia wale watu wa Gaza wanataka, wa Misri walitumia, wafanyabiashara wa Kiarabu wa Misri wamefaidika. Mlisikia kashfa ile ya Jordan, mnakumbuka kuwa Jordan ilivyokuwa inafaidika, kuwa magari ya misaada yalikuwa yanatokea Jordan, yalikuwa inachajiwa fedha na serikali ya Jordan kiasi ili kupeleka misaada. Yani misaada imetoka kwingine free, lakini inafika katika nchi fulani inazuiliwa, alafu inachajiwa ili iweze kuingia huko. Misri na Jordan zote wametajwa kufaidika na mgogoro. Sasa nilizungumza mara kadhaa, nimewahi kuwauliza, kuna mtu anaweza akaniambia ugomvi wa Morocco na Israeli ulikuwa nini? Ugomvi wa Morocco na Israeli ulikuwa nini? Hakuna, kwa sababu kwanza hawashei eneo moja. Morocco iko North Africa, mbali kabisa, Afrika ya Kaskazini. Israeli ilipo iko Middle East, Mediterranean kabisa kule. Halafu kihistoria, Wayahudi wengi walioishi Mashariki ya Kati pia walitoka Morocco, walioanzisha Israeli ya leo. Waisraeli wengi watoto wao huenda kwenye miji yao ya asili Morocco. Kukumbuka, yani katika nchi zenye Wayahudi za Kiarabu utataja kuwa Morocco, Iraq, Saudi Arabia. Hizi ni nchi ambazo zimekuwa na idadi kubwa ya Wayahudi. Lakini Iran, nchi ya Kiajemi, pia ina idadi ya Wayahudi wengi kabisa. Sasa niliwahi kuwauliza kuwa Morocco ugomvi wake na Israeli ulihusu nini? Hapakuwa na ugomvi, ila kulikuwa kuna kusudi la Palestina. Kusudi nimelizungumza mara kadhaa kuwa Warabu walitoka na kusudi lao walilokaa pale Sudan 1967, mwaka 67, baada ya vita ile ya Six Days War. Warabu walikaa pale Sudan na azimio ambalo hatutomsemesha, hatutoanzisha uhusiano naye, na hakuna nchi ya Kiarabu itakuwa na uhusiano na Israeli. Walitoka na mambo matatu. Baadaye nini kilitokea? Ukiangalia kuwa wakati huo wanakaa kwenye mkutano, aliyekuwa kwenye ugomvi kabisa utasema Syria, Lebanon, Jordan, Misri, sijui Iraq, ni wale tu waliokuwa karibu ndio walikuwa na ugomvi na Israeli kwa sababu walishiriki kwenye vita. Lakini hawa wengine wote waliokuwa mbali, hakuna nchi hata moja ilikuwa ina ugomvi na Israeli. Lakini walikuwa na kusudi la Wapalestina. Wamelitumiaje kusudi lao?
Rahby Digital, haki na ukweli.